WAFANYIBIASHARA wa kaunti ya Machakos wameitaka serikali kulipa madeni ambao wanadai kabla ya kuidhinishwa kwa mfumo mpya wa e-GP wa serikali ambao kila mfanyibiashara anapaswa kujisajili ili afanye biashara na serikali. Wafanyibiashara hao wakibaini kuwa mfumo huo utawasaidia pakubwa katika kufuatilia biashara zao na serikali. Walizungumza hayo kwenye kikao cha kukusanya maoni kuhusu mfumo huo mpya wa e-GP kaunti ya Machakos.
Visa vya wafanyibiashara kukosa malipo yao baada ya kufanya biashara na serikali vimekuwa vikishuhudiwa mara kwa mara, ila sasa wafanyibiashara wanaenda kunufaika na mfumo mpya wa e-GP. Mfumo huu na ambao unalenga kuhakikisha kila mfanyibiashara anapata malipo yake kwa wakati na kwa kupunguza visa vya ufisadi kwenye biashara zile.
Kenya National Chamber of Commerce and Industry has organized this training to enable the people in Machakos, the suppliers in Machakos County and the contractors and everyone else who does business with the government to be educated and to have the knowledge on how to apply for. There's a big advantage in this program. One, there's transparency. It is open to every other supplier to be able to apply openly and reduce the chances of corruption that has been there before.
Kwenye kikao na muungano wa wafanyabiashara nchini KNCC katika kaunti ya Machakos, kikao ambacho kiliwaleta pamoja wafanyabiashara wa kaunti hii ili kutoa maoni yao kuhusu mfumo huu, wakiunga mkono mfumo huu na kusema kuwa utawalinda kwa kina.
It might be a very good system in paper, but it might again disadvantage women and even youths and people living with disabilities. And these are the marginalized sectors in Kenyan society who needs to be assisted by innovation and technology. So to me, you need to look at the disadvantages, and the government needs to address the element of the disadvantages of this system. It requires that you have to see what you are keying in. The system also is requiring that you need to have a business logo. Many of the mama mbogas don't have a business logo. Do they have a business logo? Madam Chamber of Commerce, you deal with them. So these are some of the things which the government has not thought through the system. And that is why we are praying that it works, but it might disadvantage many who don't have the business logos.
Aidha, wafanyibiashara hawa walitaka deni zote wanazodai kulipwa kabla ya mfumo huu kutekelezwa kikamilifu, wakisema kuwa iwapo mfumo huu utatekelezwa kabla ya deni zile kukamilishwa, wafanyibiashara hawa watakuwa wakiumia.
I have some unpaid bills here, and from now I'm going actually to chase those payments. With this system, I think we need to have the element which the late President Kibaki left: procure to pay. Because there is no need of doing a procurement when you are not going to pay people. So as suppliers, we continue to suffer, and if a supplier suffers, the whole country is suffering. Because we are working with the government, we are working with the county, and when you have delayed payments, you have issues with your bank, you have issues with your suppliers.
Mary Kyalo, Undugu TV.